Bwana we na yule kamfanya msukule majanga.
Mchawi mjamzito, nimekuja hapa kutangaza vita. Nilikuachia mume wangu Kidege na mimi nikapata mwanaume mwingine ambaye ni Stano, lakini wewe na uchawi wako na kuona ukimtaka mume wangu Stano. Sasa nakuonya, achana na mume wangu Stano.
Hivi wewe unajisikia kweli? Haya basi, tuseme nisipoachana na mpenzi wako mpya ndo utanifanya nini?
Subiri, simama hivyo hivyo. Mchawi mjamzito, mbona una huruma wewe mwanamke? Ni binadamu umegeuza kiti na mwingine ukageuza mtungi wa maji.
Mdomo wako utakuponza, na ukiongeza neno lingine nitakugeuza mdudu, nikukanyage ufilie mbali, nikusahau.
Uchawi ni hapa, akili, sio kutegemea nguvu za giza. Halafu wewe hauna kipya kwenye uchawi, na tena wewe na kuona kama mchawi anayejifunza uchawi.
Yaani watu wanavyoniogopa kijijini, wewe unaniona mimi ni mchawi wa ovyo? Ngoja sasa nikuonyeshe adabu, ndo utaniheshimu kama wanavyoniheshimu. Niachie mkono wangu, niachie mkono wangu, unaniumiza.
Mchawi mjamzito, nimekushika ha? Ndio maana mimi huwa nakwambia wewe kwenye uchawi bado sana. Subiri sasa nikuonyeshe nguvu zangu. Umeona sasa uwezo wangu? Mimi niko na uwezo wa kuhamisha hadi mlima, na hutaniona najigamba wala kutumia nguvu zangu vibaya ili wanakijiji waniogope.
Unadhani umenikomoa? Mwanzo acha nikwambie, hili tumbo lilikuwa limenichosha sana kulibeba. Yaani ukidhani unaniadhibu, kumbe unanitibu mwenzangu.
Kumbe ni mjinga ha? Ndio maana mimi wanakwambia tumia nguvu zako vizuri na utumie nguvu zako kwa akili, sio tu kutumia nguvu za giza vibaya. Na si umesema nimekutibu? Subiri sasa nikuadhibu. Oh, mchawi mjamzito, kila mtu abebe mzigo wake.
Mbona sielewielewi? Kumbe adui anaweza kuwa tabibu. Yaani nimeteseka na hili tumbo, nimezunguka kwa waganga mbalimbali, hata bibi limemshinda. Lakini Hope amelitoa na akaliregesha kirahisi rahisi tu. Hivi kwani huo Hope ndo nani? Msukule namba 1, mshike mwenzako msukule namba 2, mje hapa haraka sana.
Naanza na wewe msukule namba mbili. Jana uliniudhi sana. Yaani nakupa kazi ukamwagilie mimea maji unalala shambani. Alafu na wewe jana usiku ulikuwa unajaribu kufanya nini? Ulikuwa unataka kulala kitandani mwa nani? Sikiliza nikwambie wewe. Yaani mpaka nimeamua kufanya msukule, hauna umuhimu wowote maishani mwangu. Yaani namaanisha huu mwili haukuhusu tena. Tokeni hapa. Alafu msijifanye mmesahau mlango wa chooni. Mtu ajiendee haja ndo atanijua mimi ni nani.
Alivyo wazoe.
Wewe, huu si ni upanga wangu wa kichawi? Na unafanya nini hapa? Kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho niliuacha kilingeni kwangu. Nisikilize wewe, moto uliouwakisha hautaweza kuuzimisha. Yaani umeshindwa kupambana na mimi, umeenda kilingeni, umeenda kuiba nguvu zangu. Sikiliza nikwambie, nguvu zangu unatembea nazo tumboni. Kwa taarifa yako, mimi hauniwezi.
Nilikwambia ukitaka kutumia uchawi vizuri, tumia akili. Umesahau mimi ni adui yako, mpaka sasa unaniambia mahali nguvu zako zilipo. Hivi umesahau kwa mimi naweza hamisha hicho kitumbo chako wakati wote ninaotaka? Na nikihamisha hicho kitumbo, si nitakuwa nimehamisha nguvu zako, si ndio? Sasa unashtuka nini? Hebu chukua nguvu zako unipishe.
Hey.
Kuna shida gani tena? Mbona nguvu zako zinakukimbia?
Mbona sielewi? Mbona upanga wangu wa kichawi umenikataa? Ama ndo natumia vibaya nguvu zangu za kichawi? Lazima nijue tatizo liko wapi.
Majanga bwana we, na yule kamfanya msukule. Majanga bwana we, yo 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 yo.
Rafiki yangu Last, rafiki yangu Kidege, kuna nini? Baba, katika jina la Yesu wakomboe watu hawa. Ninaomba katika jina la Yesu uwafungue, wakomboe watu hawa. Hawa ni misukule na wamefungwa kwa sababu ya nguvu za kichawi. Naomba wakomboe Baba, wewe ni Mungu wa pekee unayeweza kukomboa watu hawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Baba. Naamini Baba unaenda kuwakomboa watu hawa, maana wamefungwa na nguvu za kishetani, nguvu za kimapepo. Baba, zishindwe katika jina la Yesu. Wakomboe watu hawa, wakomboe Baba, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini ya kwamba unaenda kuwakomboa. Amen, amen.
Jembe la majembe, mchungaji ambaye hujaifanya muujiza wa aina yoyote, alafu leo unakuja hapa kwangu unataka kufanya miujiza. Usijizime data. Alafu katika kumbukumbu zao, kama unakumbuka mara ya mwisho nilikufanya nini ulipokuja hapa?
Nakumbuka, nakumbuka.
Haya sasa, leo nakugeuza msukule, na kuanzia sasa utaitwa msukule namba 3. Bahati yako leo umenikimbia, lakini kesho utanililia. Na wewe unafanya nini nyumba yangu? Toka! Bibi, shikamo. Leo nimekuja na ombi moja. Nilikuwa naomba unipe sehemu za siri za kiume. Kuna wanaume hapa kijijini wamenizoea sana, nataka nionyeshe kazi. Asante bibi, nimepokea sehemu za siri za kiume, na hii ndio saizi nilikuwa ninaitaka. Asante sana.